Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
TV, it's another day, another time. Tumekutana tena na HARMORAPA bana, baada ya stori mbili tatu ambazo tuliwahi kupiga na HARMORAPA kuhusiana na swala zima la yeye kukata kidole, mchongo mwingine umeingia sasa hivi. Mambo yamekuwa Hey, Didas Paint.
Didas Paint. Didas Paint.
Hii ni baada ya HARMORAPA kukamata mchongo mkubwa wa kuwa brand ambassador wa rangi. Mimi naitwa Lane Kanami ili tupige story na HARMORAPA kuhusiana na swala zima la Didas Paint, lakini pia mambo mengine ambayo yanahusiana na maisha yake. Hamo, vipi?
Bless yani.
Uko poa?
Ya Mungu anasaidia.
Kwa mara nyingine umechukua brand ambassador. How do you feel?
Ya, cha kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu na feel poa kwa sababu unajua unapokuja pia riski lazima ushukuru Mungu na uwe na furaha. Yeah.
Baada ya kukata kidole ndio huu brand ambassador umeingia, ina maana baada ya kwenda Zimbabwe kuna vitu ulivifanya nini Hamo?
Hapana, yani kwamba ni kabla ya yote najua kwamba mi kwanza bosi nimejuana naye miaka 3 nyuma na ilibidi iwe toka miaka 3 nyuma, ila kuna vitu ambavyo vilikuwa mambo yakawa tu mengi ndio hivyo, kwa ila na imani kwa leo siku ambayo imefika rasmi ya kuitangaza ndio imekuwa hivyo yani. Lakini
Jana kuna issue ilitokea ikiwepo ya tunaizungumzia issue ya Kajala na Harmonize kuvalishana pete, na watu wanasema be proud kuona imefikia pale. Kiupande wako hatujakuona ukisupport kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye uliwahi kusema kuwa unafanana naye na nini na nini, waliwahi kukufananisha naye. Okay, sawa, waliwahi kukufananisha naye. Hatujakuona ukizungumzia chochote kuhusiana na hii issue.
mimi nihisi sio msemaji, afu sio msemaji, kwa hiyo sidhani kama, ila tu mimi nimpe tu pongezi yani. Ya nimpe pongezi kwa sababu ni jambo ambalo nampendeza Mwenyezi Mungu, kwa sababu jambo la ndoa kidini dini yani ni suna pia, unaona. Kwa hiyo ni jambo ambalo nampendeza Mwenyezi Mungu, sio jambo dogo, unajua. Kweli kumpa tu pongezi na kumwombea aishi tu maisha mazuri ya furaha ndani ya ndoa.
Okay. HARMORAPA anaweza akabadilisha dini kwa sababu ya mwanamke?
Sababu hiyo it depend, lakini mimi sidhani, lakini it depend kwa sababu siwezi jua, sababu mpaka hata muuni naye anabadilisha dini. Jana naona amepiga mambo ya misalaba nini. Kwanza nilivyoona ile nikashtuka, niona vipi tena, unajua, so lakini ni mapenzi, kwa hiyo siwezi kujua mimi itakuwaje, kwa hiyo siwezi kukataa, siwezi kukubali hivyo.
Huwezi kukataa, huwezi kukubali, nabaki katikati.
Inabaki ile iko balance kwenye mabano, inabaki iko balance equilibrium fulani, si unajua equilibrium.
Kwenye mabano.
Umesoma kwanza, chemistry.
Shule yenyewe nimeisha darasa la 4.
Sababu hata hii utengenezaji wa rangi inahitaji chemistry. Ile kuchanganya changanya makemiko nini ili itoke rangi ambayo iko standard.
Okay, sawa. Ama before hujapokea brand ambassador, ni kitu gani unakiangalia kutokana na hiyo kampuni ili upokee brand ambassador?
Sisi nishazungumzia kwamba lazima uangalie ubora na uzalishaji, yani ubora ule pale, umejua, yani ukiangalia ubora na maana kama hiyo, unajua ni rangi, rangi inachanganywa kama nilivyosema, inatumia chemistry zaidi, unaona, katika uchanganyaji wa rangi. Kwa hiyo katika chemistry kuna unaweza ukachanganya madawa, kuna makemiko ndani yake, so mwisho wa siku what's happen. Kwa hiyo inahakikisha kwamba haina makemiko ambayo yanaweza kaathiri wale watu ambao watatumia rangi labda kwenye kupaka nyumba, unajua kung'arisha manyumba yao, mashule, maofisi tofauti tofauti, so hivyo yani. Kwa hiyo lazima uangalie kitu hichi hakina madhara. Yeah.
Okay, ulipata nafasi ya kuitumia labda hii rangi na nini? Kwenye ule mjengo ule.
Kwenye ule wewe unakumbuka eh? Yeah.
Ule mjengo wetu.
Yaani ukiingia mle kama uko dunia nyingine, kwa sababu yani ukijiangalia pata kwenye kioo unajiona kama kuna unajiona fulani hivi yani kutokana na ubora wa rangi yani.
Una nuru. Okay, baada ya hichi tutegemee nini kutoka kwa HARMORAPA kwa sasa hivi? Tumeona brand ambassador hapa wa mwaka mzima as you said. Tutegemee kipi kikubwa kwa Hamo sasa hivi?
Hapo ni vingine kumwachia Mwenyezi Mungu, lakini kazi
Au ndoa, au pete?
hapana, hizo bado.
Au pete.
Ndio nasema vingine tumwachie Mwenyezi Mungu kwa sababu yani kazi nyingi tu zinakuja, yani watu wale tu kazi nyingi zinakuja tofauti tofauti, vitu vingi.
Tuache kuchukuliana poa, unajua ni maisha sometimes unapambana kama hivi, unajua. So kwa kazi nyingi zinakuja tu mwaka huu na vitu vingi vinakuja tofauti tofauti. Muziki wangu unakuja wiki hii, muziki mpya ambayo ngoma ambayo inaweza ikasumbua dunia mzima. Unaona eh? Ngoma ambayo itasumbua dunia nzima na sitohitaji maswali kupitia hiyo ngoma. Kwa sababu naelewa ni kilicho unajua ile.
Naelewa ulichokiandika kwenye hiyo ngoma.
Kwa hiyo sitohitaji maswali, najua japo nitafanya interview kwa ajili ya kutaka kuisogeza ngoma na kutaka maswali, lakini sitohitaji maswali mengi.
Hautahitaji maswali mengi. Nipe dodoso kidogo kuhusiana na hiyo ngoma baada ya kuizungumzia hapa. Inaonekana hiyo ngoma kuna mtu labda umemuimba humo ndani au kuna mtu umemuimbia kwenye hiyo ngoma.
Kuna watu si wanazingua, kwa hiyo utasikia tu, haina mafumbo.
Muwataje.
Yeah, haina mafumbo.
Okay, sawa. Hivi unadhani management inamkuza msanii?
Inategemea, lakini pia management inamkuza msanii kwa sababu unajua sometimes kama msanii unakuona kitu ili ukue, unajua sometimes kila kinachofanyika lazima kinahitaji hela. Unajua huwezi kushoot bila hela, kwa hiyo kama msanii una hela ina maana management ndio inabidi usike ili ikufanye ung'ae, ili wewe uwe mkubwa, ikukuze. Sababu tunaamini watu, tumeona watu wengi. Mimi mwenyewe nimetokea kwenye management, nilikuzwa na management.
Mpaka hapa.
Unaona?
Na sasa hivi? Na sasa hivi uko chini ya management bado?
Ningekwambia kama niko chini ya management, lakini napambana ni.
Unapambana mwenyewe.
Tunaendelea kupambana na tag zangu, yani unajua zile. Yeah.
Okay, sawa. Ushauri wako kwa Rayvanny, kwa sababu tumeona jana Paula amejitokeza kwenye show ya kwenye issue ya babake, nazungumzia babake wa kambo ambaye ni Harmonize pamoja na mamake, na wewe uliwahi kusema kuwa unahitaji kuwa kwenye mahusiano na Paula na nini. Ushauri wako kwa Rayvanny baada ya mzazi kurudiana na mzazi kurudi, baada ya mzazi kurudi kwa Harmonize, unamshauri nini Rayvanny? Aendelee kuwa kwenye mahusiano na Paula ama atoke?
Mimi sina cha kuongea hapo. Yeah, sina cha kutia neno, lakini hao ndo wanajua, so wanawasiliana, kama wanawasiliana waendelee kuwasiliana, kitachoendelea watu watakipokea.
Atakachoendelea chochote kile
Kama ataendelea kuwepo watu fresh, akijitoa basi fresh, afu pia
ili upate nafasi.
sasa adu muombe njaa au
Adui?
adu muombe njaa.
We. Kwa unatamani itokee Paula na Rayvanny iwe vile ambavyo Watanzania wanasema.
Yeah, adu muombe njaa. Na hiyo sidhani tena aweze, sidhani kama anaweza akampata tena. Sababu kwanza asharudi katika himaya za Wamakonde. Sasa nafikiri nini tena?
Tutegemee kumuona Harmorapa yule pale na Paula.
Sasa sipacha sasa ujue.
Tudodosee kidogo, labda una mawasiliano na Paula.
Bana, hivyo vingine hivyo. Ado ado tu tutaona. Tushamaliza au sio? Tushamaliza leo kwa.
Asante. Thanks for your time, mama.
Kwa time, si unajua ile mambo ni mengi, muda mchache. Oya.